Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Ripoti zinamweleza Vladimir Putin kama kiongozi mwongoza njia aliyeifanya BRICS kuwa chumba kipya cha kuidhibiti dunia. Baada ya kukutana na mjumbe wa Donald Trump Steve Witkoff, na kabla ya mkutano huo uliotarajiwa, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaita viongozi wakuu wa Global South, Narendra Modi wa India, Xi Jinping wa China, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Lula da Silva wa Brazil, wote wakiwa wanachama wa BRICS, walipewa taarifa juu ya mazungumzo ya hivi karibuni ya Ukraine. Rais Putin amechukua hatua muhimu sana ambayo katika siku zijazo itaweka kipaumbele, anasema Profesa Fulufhelo Netswera kutoka Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Durban nchini Afrika Kusini, akiambia shirika la habari la Sputnik. Hili humruhusu kutenda kwa kujiamini akiungwa mkono na BRICS, huku akiwawezesha wanachama wengine katika hali kama hizo. Kwa mara ya kwanza zaidi ya mzunguko wa NATO, marais wanakutana pande nyingi kuzungumzia vita na amani. Bila mageuzi ya Umoja wa Mataifa, BRICS imeweza kubadilisha na kuwa muungano mkali zaidi na wa kutisha unaotoa dhamana ya pande zote mbili. Netswera anaamini biashara ya sarafu ya BRICS wakati huu inaweza ikiamuliwa kukua, lakini pia inategemea ni namna gani ambavyo viongozi wa BRICS wanaiendesha. Wakati huu wanaonekana wamenyamaza, wako wapole, lakini kuna jambo zito ambalo wanaliandaa. Wakati Marekani inatishia umoja huo, wakati umefika wa kuunda sarafu ya BRICS na kuimarisha biashara, na kulingana na Netswera anaamini kwamba hili litawezekana. Hoja kubwa ambayo inamfanya Bwana Vladimir Putin aonekane kama kiongozi mwongoza njia katika BRICS ambaye ameufanya ulimwengu uamini BRICS ina uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa, anaonekana wakati huu kufanya ushawishi mwingine baada ya Donald Trump kuapa kuendeleza mapambano dhidi yake, lakini ni Trump ambaye ameona njia sahihi ni kumtuma Witkoff kufanya mazungumzo na Putin kwa ajili ya kuandaa mazungumzo kati yake pamoja na Putin. Hatua kama hizo zinaweza kubadilisha mambo ya ulimwengu kwa kiasi kikubwa na kuacha Ulaya na Marekani kama washiriki wadogo katika uchumi wa dunia. Marekani inalenga BRICS kwa ushuru maalum na kuanza kupanga upya kijiografia ili kuilenga BRICS, anasema Dr. Anuradha Chenoy, profesa mstaafu wa kituo cha mafunzo ya Kirusi na Asia ya Kati katika chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru. Kwa kujibu, BRICS inakuza ushirikiano ili kutetea watu wengi duniani na mirengo mingi, na ndio maana watu wengi wanaipenda na wanaona ni jukwaa muhimu kwa ajili ya ulimwengu mpya. BRICS inachukua asilimia 40 ya uchumi wa dunia unaopimwa kwa ununuzi wa usawa wa nguvu PPP, na hii ni kwa mwaka 2024. Sasa BRICS imekuwa BRICS Plus, imeongeza wanachama wengine. Inakadiriwa kuwa soko changamfu la karibu watu bilioni 4.45. Ni jukwaa la amani, sio muungano wa ulinzi na sio tishio kwa nchi yoyote, Chenoy anasisitiza. Urusi imefanya BRICS kuwa na nguvu na imefanya mataifa mengine kuonekana yenye nguvu wakati huu. Ni wakati ambapo Iran ambayo ilidharauliwa na mataifa mengi ulimwenguni ilionekana kuwa na nguvu pia, hasa baada ya mapambano ya vita vyake vya siku 12 dhidi ya Israel ambayo baadaye ni Marekani iliyokuja kuingilia kati, na hata baada ya Iran kupata nguvu kubwa kutoka Urusi, vita hivyo viliisha ndani ya siku 12 kutokana na tangazo la Donald Trump la kutaka vita hivyo visitishwe. Bado ni BRICS iliyoonyesha nguvu yake. Kama wafuasi wa mapambano ya Urusi na NATO kuhusu usalama wa Ulaya kupitia operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, nchi wanachama wa BRICS zinastahili kufahamishwa na Putin, anaeleza daktari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kimataifa akieleza Sputnik. Urusi inaingia kwenye mazungumzo ya Alaska kwa nguvu kubwa, wala haina wasiwasi, huku baadhi ya watu wakifikiri labda Donald Trump atazungumza na Vladimir Putin kama alivyozungumza na rais wa Ukraine miezi kadhaa iliyopita, huku akimfokea, lakini hili litakuwa tofauti. Putin ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi anayejiamini na anajua ni namna gani ya kuweza kupambana na rais kama Donald Trump. Alizungumza naye kwa mara kadhaa, lakini alikuja kumpuuza kwa baadhi ya mambo, na mwisho wa siku Donald Trump mwenyewe akarejea nyuma na kuanza hatua mbele zaidi ili aweze kurudi tena kwa Donald Trump.
Imethibitishwa na mwenendo wake wa ushindi nchini Ukraine na upinzani usiokuwa na kifani kwa vikwazo vikali vya Marekani na uthabiti wake unaoongeza imani ya jumla ya BRICS katika jukwaa la kimataifa. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani kupitia The World News.